Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Kuonana na mimi, ukifika sokoni Mbugani, ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Ukifika hapo utapokelewa na sekretari wangu na atakupa maelekezo namna ya kuonana na mimi. Kama ilivyo ada, kila siku muda kama huu huwa tunafanya darsa kupitia Radio Iqra 100.1 elimu na matendo. Na siku ya jana tulikuwa tukizungumzia zile sababu zinazopelekea jini kumvaa mwanadamu, na bila shaka wasikilizaji wetu walistafidi. Na leo tunahama hapo, tutazungumzia al-a'radhu allati fil manami wal a'radhu allati fil yaqadha, zile dalili ambazo mtu akiziona akiwa amelala basi ni moja kwa moja zinaashiria kuwa yeye amesibiwa na jini, au akiziona akiwa macho hajalala. Hilo ndilo tutakalolizungumza siku ya leo. Lakini na mwisho tutatoa fursa watu wapige simu waulize maswali. Utatupigia kupitia namba ya simu ifuatayo 0763 70 95 05. Utatupigia kupitia namba ya simu 0763 70 95 05. Kuzijua dalili zinazoonyesha kwamba wewe umesibiwa na jini, tunaambiwa amru muhimu binisbati lilmualiji, ni jambo muhimu sana kwa yule anayejishughulisha na tiba. Ukimuona mtu anajishughulisha na tiba lakini hazijui dalili zinazoonyesha kwamba mgonjwa huyu amesibiwa na jini, basi itakuwa ni vigumu kwake yeye kumtibu mwenye ugonjwa huo. Wa hadhihi al-a'radhu tanqasimu ila qismaini, na dalili hizi zinagawanyika katika mafungu mawili: a'radhu fil manami wa a'radhu fil yaqadha. Ziko dalili anaweza kuziona mtu akiwa usingizini na ziko dalili ambazo anaweza kuziona mtu akiwa hayupo usingizini. Na hapa ninakutaka ndugu msikilizaji, hudhurisha vizuri moyo wako, yape usikivu masikio yako, jiweke makini ili uweze kufahamu. Huenda yawezekana ukawa ni mmoja miongoni mwa wale walioathiriwa na miguso ya kishaitani. Dalili ya kwanza, al-araqu. Al-araqu maana yake ni nini? Wa huwa an la yastati'u al-insanu an yanama illa ba'da muddatin tawila, ni kile kitendo cha mwanadamu kushindwa kulala ila baada ya muda mrefu. Yawezekana umekaa na jamaa zako na rafiki zako mkizungumza usiku, wakati unazungumza usingizi umekuteza nguvu mpaka inafikia hadi unawaaga rafiki zako jamaa zako kwamba unakwenda kulala, lakini kile kitendo wewe unatia ubavu tu kitandani, usingizi unaruka. Hizo ni moja miongoni mwa zile dalili zinazoonyesha kwamba wewe umesibiwa na miguso ya kijini. Ni mtu kushindwa kulala ila baada ya muda mrefu sana. Kahangaika, kajigeuza sana, kageukia upande huu, kageuzia ubavu huu, mpaka anakuja kupata usingizi kubaila alfajiri, kabla kidogo ya kuchomoza alfajiri. Wakati mwingine ndio hata akilala sasa anachelewa hata swala ya alfajiri. Ni dalili za miguso ya kijini. Dalili ya pili, alqalaqu. Nini maana ya alqalaqu? Wa huwa kathratu listiqadhi billaili, ni kuamka amka sana nyakati za usiku. Ni mtu unapokwenda kulala hulali ule usingizi wa moja kwa moja, unalala ule usingizi wa kushituka shituka. Mwanadamu ambaye ni mzima mwenye afya iliyo kamili ana uwezo wa kushtuka mara moja au mara mbili au mara tatu. Ikizidi hapo, basi una moja miongoni mwa zile dalili zinazoonyesha wewe umesibiwa na jini.
Sasa jini huyu anaweza akakusababishia madhara katika mwili wako. Madhara yenyewe inaweza ikawa ni katika afya yako, na inaweza ikawa ni katika milango yako ya mali au milango yako ya biashara au ndoa au kazi. Kwa sababu shetani siku zote Allah anasema yaidukumul faqra, anakuahidini umaskini. Anaweza akasababisha umaskini, anaweza akasababisha maradhi, anaweza akasababisha kupata mabalaa, nuksi, inkisi. Kwa hiyo una dalili hizi nilizozitaja, unaweza kuwasiliana na sisi kwa kupata ushauri kupitia namba ya simu 07 63 70 95 05. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba ya simu 07 63 70 95 05, au unaweza kupiga kwa kutumia namba ya Airtel 07 89 70 95 05. Tumia Airtel 07 89 70 95 05. Nimezitaja dalili mbili ambazo zinaweza kukijia wewe ukiwa umelala au ukiwa unataka kwenda kulala, zinazoonyesha kwamba tayari una mguso wa kijini. Dalili ya tatu ni ile inayoitwa alkawabis, na hii huwatokea watu wengi. Wa hiya an yara al-insanu fi manamihi shay'an yudhayiquhu, ni mtu amelala kisha akiwa usingizini anaona kuna kitu kinakuja kumkaba. Wa huwa yuridu an yastaghitha fala yastati'u, na yeye anajitahidi sana kutaka kujiokoa lakini hawezi. Anajitahidi kutaka kupiga kelele hawezi, anatumia nguvu hawezi, kitu kimemkaba. Hii kitaalamu inaitwa alkawabish, lakini kwetu huku Uswahilini tunaita jinamizi. Na kuna baadhi ya watu wanadhani jinamizi ni kitu cha kawaida, lakini ni moja miongoni mwa zile dalili zinazoonyesha wewe umesibiwa na jini. Sasa kitaalamu inaitwa alkawabish, na watu wengi sana huwa wanashikwa na haya majinamizi, lakini wanachukulia kuwa ni jambo la kawaida. Hili linaweza kuja kuwaletea hatari hapo baadaye. Mtu yoyote mwenye kufuatwafuatwa na jinamizi anaweza akapata high blood pressure, pressure ya kupanda, lakini anaweza akapata kisukari, kongosho zikafeli. Anaweza ikamsababisha kupata masu alkulia, maumivu ya mwili mzima, kile kitendo cha kuwa unakabwa na jinamizi. Lakini vile vile huyu jinamizi anaweza akakusababishia kifungo katika mali, kifungo katika biashara, kifungo kwenye ndoa, kifungo katika kazi. Jinamizi sio jini mzuri, ni jini mbaya. Sasa unahisi kwamba una dalili hii ya kufuatwafuatwa na jinamizi katika usingizi, kwa ushauri unaweza kutupigia kupitia 07 63 70 95 05. Kwa ushauri unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba hii ya simu 07 63 70 95 05, au unaweza kutumia Airtel 07 89 70 95 05. Tupigie kwa Airtel vile vile 07 89 70 95 05. Kama ndio kwanza unafungulia redio yako, unayemsikia hewani hivi sasa ni Daktari Samahat Sheikh Abu Jadawi. Napatikana hapa jijini Mwanza, ofisi zangu ziko pale Mbugani, soko jipya. Kwa wale wanaohitaji kuonana na mimi, ukifika Mbugani ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaonyeshwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Ukifika pale utapokelewa na sekretari wangu na atakuelekeza au atakupa maelekezo namna ya kuonana na mimi. Tunachozungumzia ni zile dalili ambazo akiziona mtu wakati wa kulala, basi moja kwa moja yaashiria kwamba yeye amesibiwa na jini. Na tuko kwenye dalili ya nne. Dalili ya nne, al-ahlamu al-mufzi'a. Al-ahlamu al-mufzi'a ni zile ndoto zinazotisha.
Wewe mwenyewe muotaji unatakiwa uweke mizani, ndoto niliyoota inanitisha? Maki ni zile ndoto ambazo ukiota ukishtuka kutoka usingizini unahisi uoga, mapigo ya moyo yanakwenda kasi, unahisi kusisimkwa. Ndoto hizi moja kwa moja zinaingia katika al-ahlamul mufzia, ni ndoto zenye kutisha, ni ndoto zenye kuleta fadhaa, ni ndoto zenye kuhuzunisha. Ndoto hizi ni katika dalili kwa yule muotaji kuwa amesibiwa na miguso ya kijini. Kwa mfano, unaweza ukaota unakimbizwa na mnyama, iwe ni mnyama mkali au mnyama wa kufugwa. Unakimbizwa na simba, unakimbizwa na fisi, unakimbizwa na mbwa, unakimbizwa na nyoka. Unashtuka kutoka usingizini, moyo unakwenda mbio, umeingiwa na uoga. Moja kwa moja inaashiria kwamba wewe unafuatwafuatwa na miguso ya kijini, na jini anayekufuata anakufuata kwa uadui. Miongoni mwa ndoto zinazotisha ni kuota unaporomoka kutoka sehemu za juu, ima ghorofani, ima kutoka mlimani. Ukifika karibia kidogo na chini unashtuka, na wakati wa kushtuka unaweza ukaanguka hata kutoka kitandani. Zote hizi zinaingia katika al-ahlamul mufzia, zile ndoto zinazotisha. Wa hiya min a'radhi masi shayatini, nazo ni katika dalili za miguso ya kishaitani. Wewe ambaye unaota ndoto kama hizi, hebu jikague sana kwenye afya yako, uko sawa sawa? Jikague kwenye milango yako ya mali, uko safi? Jikague kwenye biashara zako, jikague kwenye ndoa yako, jikague kwenye kazi yako, na hata katika matendeano ya kazi baina yako wewe na watu wengine, jikague. Al-ahlamu al-mufzia, ndoto zinazotisha ni dalili kubwa kubwa zinazoonyesha kwamba wewe tayari umekwisha sibiwa na miguso ya kijini. Dalili ya tano, ru'yatul hayawanati fil manami, ni ndoto za kuota wanyama usingizini. Kalqiti, kama kumuota paka. Unamuota paka na kukimbiza paka na kukwarura, kumuota mbwa, kumuota ngamia, kumuota nyoka, kumuota simba, mbweha, panya. Zote hizi ni katika dalili za miguso ya kishetani. Lakini dalili ya sita, alqardhu ala alanyabi fil manami, ni mtu kalala lakini anatafuna tafuna meno akiwa usingizini. Wengi huwa wanadhani hii hali ya kutafuna meno ni hali ya kawaida, lakini hii hali sio ya kawaida. Ni hali ambayo inabashiri wewe muotaji, wewe mtafunaji wa meno, una kitu katika mwili wako, na kitu chenyewe itakuwa ni mguso wa jini. Una hili nilolitaja sasa hivi na hayo nilotangulia kuyataja, na unahitaji ushauri kutoka kwetu, namba utakayotumia ni kama ifuatavyo: 07 63 70 9505. Unaweza kutumia namba hii 07 63 70 9505. Na kama wewe ni mtumiaji wa Airtel, tupigie kupitia 07 89 70 9505. Waweza kuwasiliana na sisi kwa Airtel 07 89 70 9505. Nitaitaja dalili ya saba inayoonyesha kwamba wewe tayari umekwisha sibiwa na jini: adhahiku awil bukau wassurakh fil manami, ni kucheka au kulia au kupiga kelele ukiwa usingizini. Wapo wanaocheka wakiwa usingizini, wapo wanaolia wakiwa usingizini, na wapo wanaopiga kelele wakiwa usingizini. Hizi ni katika dalili kubwa kubwa zinazoonyesha wewe mwenye kucheka, mwenye kulia, mwenye kupiga kelele tayari umekwisha sibiwa na jini. Usiridhike tu kumwona ndugu yako anacheka akiwa usingizini, au analia akiwa usingizini, au anapiga kelele akiwa usingizini. Tayari ni matatizo ndio yanaanza hivyo. Unatakiwa umuwahi kabla tatizo halijakomaa, na kumwahi kwenyewe ni kufanyiwa visomo vya ruqya, ruqyatu shar'iyya, rukia za kisheria. Na iko siku tukipata fursa hapa Tutazitaja au tutazisoma zile ayatu ruqya, zile aya za ruqya, manake zinatakiwa ziwe ni aya ambazo ni munasaba. Kama ni mtu kasibiwa na uchawi, basi asomewe zile aya zinazonasibiana na uchawi, na kama amesibiwa na mashaitani wa kijini, asomewe zile aya ambazo zinanasibiana na mashaitani wa kijini. Kama ni aya za adhabu, basi wasomewe aya za adhabu. Kwa hiyo dalili ya saba ni kucheka, ni kulia, ni kupiga kelele ukiwa usingizini. Dalili ya nane, ataawuhu fil manami, ni kwenda miayo ukiwa usingizini. Tumezoea kuona mtu anapiga miayo akiwa hajalala, lakini sasa yawezekana mtu akawa anapiga miayo akiwa usingizini. Ni katika dalili za miguso ya kijini. Una moja katika haya niliyoyasema, bado nasisitiza, hakuna kitu muhimu kama kutaka ushauri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma khaba man istashara, hajenda patupu mwenye kutaka ushauri, yani hajapata hasara mwenye kutaka ushauri. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya ushauri kupitia namba ya simu 07 63 70 95 05. Unaweza kutupigia kwa ajili ya kutaka ushauri kupitia namba 07 63 70 95 05, au unaweza ukatumia namba ya Airtel 07 89 70 95 05. Tupigie kwa Airtel vile vile 07 89 70 95 05. Dalili ya tisa inayoonyesha kwamba wewe umesibiwa na mguso wa jini, an yaquma wa yamshi wa huwa naimu duna an yashura, ni mtu amelala usingizi kisha anasimama kutoka kitandani anaanza kutembea na hali ya kuwa amelala na yeye hajijui kama anafanya hivyo. Na wengi inawatokea hali hii, na hii hali ni hatari sana. Huwezi kujua kaamkaje amkaje huyo, na huko anakokwenda anakwenda wapi, kaitwa na nani. Wengi wamekwisha poteza ndugu zao kwa staili hii. Yaani mtu anaondoka akiwa usingizini, anatokomea na anapotea na haonekani tena. Lakini wako wengine wakati anakwenda anajikwaa, akishajikwaa ndio chanzo cha tatizo. Atakaa ndani yule, atalala ndani yule mpaka mauti yatamkuta akiwa ndani, mgonjwa maututi. Kitendo hiki cha kuamka mtu kalala anatembea bila yeye mwenyewe kujua ni moja katika dalili za miguso ya kijini. Na yawezekana akawa anaitwa na khadimu sihiri, na yule jini mwenye kutumikisha uchawi, jini mwenye kutumwa na wachawi. Hii ni hali ya hatari, sio hali ya kuvumilia. Kama nduguyo ana hali kama hii, basi usisite kuwasiliana na sisi ili tukupe ushauri, au unaweza kumleta pale kituoni kwa ajili ya visomo vya ruqya na kupatiwa mafuta na mafusho. Tunaamini atakaa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Lakini dalili ya 10 inayoonyesha mtu kasibiwa na jini akiwa nayo dalili hii, an yara fi manamihi kaannahu sayasqutu min makani alin. Kama nilivyosema mwanzo, ni mtu kuona akiwa usingizini kama anataka kuporomoka kutoka sehemu za juu. Nilisema mwanzo. Pia hizi ni dalili za miguso ya kijini. Lakini dalili ya 11, an yara nafsahu fi maqbara au mazbala au tariqun muhishu, ni mtu amelala kisha inamwijia ndoto, anajiona yuko makaburini au yuko majalalani au kwenye njia za mapori. Makaburini ndiyo sehemu ambazo majini wanapenda, majalalani ndiyo sehemu ambazo majini hupenda sana, lakini maporini majini pia hupenda. Kwa hiyo ukilala ukaota kwamba wewe uko makaburini, uko majalalani au kwenye njia za mapori, hizi ni dalili kubwa kubwa zinazoonyesha ya kwamba wewe umesibiwa na jini. Na huyu jini sasa anaweza akakusababishia madhara makubwa kwenye milango yako ya mali, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi zako. Ukiwa una ndoto kama hizi, ni vyema kujikagua sasa kwenye maisha yako, yanakwenda sawa sawa? Kama hayendi sawa sawa, ni miguso ya kijini hiyo. Unaweza Kutupigia simu ili tukupe ushauri ufanye nini. Hata kama hautotaka tiba kwetu, lakini hata kwa ushauri tu tunaweza tukakushauri ukafanya we mwenyewe nyumbani, kwa sababu kuna watu wengine wanajua kuisoma Qur'ani vizuri. Kwa hiyo ni kumpa ushauri tu kwamba fanya 1 2 3 kama una ndoto hizo. Hiyo ni dalili ya 11 inayoonyesha kwamba wewe umesibiwa na miguso ya kijini. Lakini dalili ya 12, an yara unasan bisifatin ghariba, ni mtu kalala anawaona watu kwa sifa ngeni, yani watu wa maajabu ajabu tu. Ka an yulahidha alaihim tulan mufrita, kama kuwaona ni warefu kupita kiasi, au qasran mufrita, au ni wafupi kupita kiasi, au yara unasan suda, au anaweza akawaona wakiwa weusi, anaona watu weusi, yani ule weusi hajapata kuona mfano wake. Zote hizi ni dalili zinazoonyesha wewe tayari una mguso wa kijini na unahitaji kufanyiwa visomo vya ruqya, upatiwe na dawa za mafuta, upatiwe mafusho, ili mambo yakae katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Kama ndiyo kwanza unafungulia redio yako, unayemsikia hewani hivi sasa ni Sheikh Abu Jadawi ambaye najishughulisha na tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Ofisi zangu ziko pale Mbugani, soko jipya. Ukifika sokoni ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaonyeshwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Ukifika hapo utapokelewa na sekretari wangu, atakupa maelekezo kamili namna ya kuonana na mimi. Na endapo unahitaji kuwasiliana na mimi, unaweza kunipigia moja kwa moja kupitia namba ya simu ifuatayo: 0763 70 95 05. Unaweza kupiga simu kupitia 07 63 70 95 05, au unaweza kutumia namba ya Airtel 07 89 70 95 05. Tupigie kwa Airtel vile vile 07 89 70 95 05. Lakini tutazitaja vile vile al-a'radhu fil yaqadha, zile dalili anazoweza kuziona mtu akiwa hajalala. Maana hizi tulizozizungumza ni pale mtu anapokwenda kulala au anapokuwa amelala. Ikimwijia hali hiyo, basi ajue kwamba amesibiwa na jini. Lakini tunazitaja zile dalili ambazo mtu anaweza akawa nazo akiwa hajalala. Dalili ya kwanza, as-sudau daimu, ni kichwa cha mara kwa mara, tatizo la kichwa lenye kudumu. Bishartin alla yakuna sababuhu mardan fil aini, lakini iwe ni kwa sharti sababu ya kuumwa kichwa isiwe ni ugonjwa wa macho, kwa sababu mtu ukiwa una tatizo la macho kichwa kitakuuma. Sasa ili ionekane kwamba kichwa hicho kinachosababishwa na miguso ya kijini, isiwe sababu yake ni kuumwa macho, awil udhunaini, au isiwe tatizo la masikio. Maana kuna baadhi ya watu wana maradhi ya masikio, na ukiumwa masikio itakupelekea wewe kuumwa kichwa, na hata ukiumwa pua itapelekea wewe kuumwa kichwa. Ukiumwa meno, kama una tatizo la meno itasababisha kichwa kiume. Una tatizo la koo, kwenye koromeo kuna shida, utaumwa kichwa. Au kwenye utumbo wa chakula kuna shida katika tumbo lako, labda gesi imejaa, hupati haja vizuri, utaumwa kichwa. Sasa sababu isiwe hiyo. Kama macho ni mazima, masikio ni mazima, pua ni nzima, meno yako safi, koo liko safi, tumbo lako safi, lakini unaumwa kichwa, hiyo ni moja miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba wewe tayari umekwishasibiwa na jini. Unahitajika wewe kufanyiwa ruqya za kisheria Na kupatiwa dawa za kisunna, dawa za mafuta na mafusho mbalimbali. Kama tusemavyo siku zote, hakuna kosa kwenye kutumia dawa. Zamani watu walikuwa wanadhani kutumia dawa ni kosa. Wakenda maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza, ya Rasulullah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Wasingeuliza isipokuwa walikuwa wana mashaka kwenye kutumia dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha'i daa illa wadaa lahu shifa, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Na hata wale wenye miguso ya kijini dawa zake zipo, ni visomo vya ruqya, dawa za mafuta, mafusho. Kwa hiyo ukijiona wewe unaumwa kichwa lakini huna tatizo la macho, huna tatizo la pua, huna tatizo la masikio, huna tatizo la meno, koo wala tumbo, basi jua wewe una moja miongoni mwa zile dalili zinazoonyesha tayari umekwisha sibiwa na jini. Dalili ya pili anaweza kuiona mtu akiwa hajalala, asududu. Nini maana ya asududu? Wa huwa sududu an dhikrillah, ni kupata kipingamizi kunako utajo wa Allah. Yaani kipindi kile ambacho wewe unataka kufanya dhikri ndio kwanza unasikia usingizi sana, unahisi uvivu sana, kunatokea mabalaa na mikosi, alimuradi ikuzuie wewe kufanya dhikri ya Allah. Ni moja miongoni mwa dalili za miguso ya kijini. Kwa hiyo tunasema wa huwa sududu an dhikrillah, ni kupata vipingamizi kunako utajo wa Allah, wa anis salati, na kunako sala. Kuna baadhi ya watu ukifika tu wakati wa swala basi usingizi mwingi, atapiga miayo sana, lakini ukishapita ule wakati wa swala anajihisi kuwa ni mchangamfu. Ni dalili za miguso ya kishaitani. Wa ani taati kulliha, na kupata vipingamizi kunako taa zote. Yani unapotaka kulifanya jambo la kheri kunatokea vipingamizi tu, alimuradi wewe ufeli, vipingamizi hivyo vikukwamishe wewe kunako kufanya taa. Zote hizi ni dalili za miguso ya kishaitani. Kwa hiyo unatakiwa ujikague, una alama hizi, unazo dalili hizi. Lakini vile vile alkhumulu walkasalu, uvivu na uzembe pia ni dalili za miguso ya kishaitani. Na mimi nawashauri wale ambao ni wavivu, ni wazembe, wajitahidi kufanyiwa ruqya, na kama hawawezi kufanyiwa ruqya basi wasikilize hata zile ayatu ruqya, zile aya za ruqya ambazo ni munasaba, zinafukuza mashaitani, kadhalika zinabatilisha uchawi. Lakini dalili nyingine ambayo ukiona dalili hiyo jua kwamba wewe tayari umesibiwa na jini, as-sara'u. Nini maana ya as-sara'u? As-sara'u ni kule kuanguka, yani wewe unapoteza fahamu halafu unaanguka. Wa huwa ma yusamma bitashannujati al-asabiyya, nacho ni kile kitendo kinachoitwa at-tashannujatu al-asabiyya. At-tashannujatu al-asabiyya ni kuanguka unakakamaa viungo, unaweza ukawa unatupatupa mikono pamoja na miguu. Hizo ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umesibiwa na jini, na huyu jini ndio yule anayeitwa sari'u, ni jini anayewasababishia kifafa watu. Kwa hiyo sio kila kifafa ni kutokana tu na tatizo lililoko kwenye ubongo. Wakati mwingine kifafa kinasababishwa na miguso ya kijini, kwa sababu hata huyo jini kama tulivyosema jana, anapomvaa mwanadamu yatawajjahu mubasharatan ila almukh, moja kwa moja huwa anaelekea kwenye ubongo. Sasa kama jini ana uwezo kwenda kwenye ubongo, anashindwaje kukusababishia kifafa? Kwa hiyo wako wanaoanguka vifafa, lakini sababu inakuwa ni miguso ya kijini. Unahisi kwamba una matatizo kama haya, unaweza kutupigia simu hata kwa ushauri kupitia namba ifuatayo 07 63 70 9505. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba ya simu 07 63 70 9505. Lakini vile vile unaweza kutumia namba ya Airtel 07 89 70 9505. Tupigie vile vile kwa Airtel 07 89 70 9505. Kama ndio kwanza unafungulia redio yako, unayemsikia hewani hivi sasa ni Sheikh Abu Jadawi ambaye inapatikana hapa jijini Mwanza. Ofisi zangu ziko pale Mbugani.
Ukifika Mbugani unaweza kuulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Tunajishughulisha na tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wenye matatizo mbalimbali. Iwe una kifungo katika mlango wa mali, unafanya kazi sana, lakini kile kiwango unachokipata kutokana na hiyo kazi, kiwango cha pesa unachokipata kwa kazi unayofanya hakilingani na ukubwa wa kazi. Lakini wenzako wanaofanya kazi kama hizo, akigusa tu anapata pesa na anafanya mafanikio, anafanya maendeleo. Lakini wewe umekuwa una mark time kila siku tu. Wakati mwingine hali hii sio ya kawaida, ni hali ambayo inaweza ikasababishwa na miguso ya kijini kama tulivyosema. Yawezekana ukawa umefungua biashara mahala pazuri, mahala penye mzunguko, na kuna watu wengi tu wanafanya biashara eneo lile, lakini wenzako wanaofanya biashara kama zako wanauza sana, wanafanikiwa, wanafanya maendeleo, lakini wewe umebaki ku mark time. Wakati mwingine hali hii sio ya kawaida, ni hali ambayo inaweza ikasababishwa na miguso ya kijini kama tulivyoielezea. Lakini wakati mwingine yawezekana ikawa wewe ni binti, mashallah, umeumbika, imekuwa kazi yako ni kuhesabu posa tu ndani ya nyumba, lakini hakuna alokuja akalipa mahari akakuoa, iwe ni binti iwe ni kijana. Lakini yawezekana ukawa umesoma, una degree, una PhD, una masters, umefanya application za kuomba kazi, lakini kila unapoomba kazi unagonga ukuta. Wakati mwingine hali hii sio ya kawaida, ni hali ambayo inasababishwa na miguso hii ya kijini tuliyoitaja hapa. Yawezekana ukawa ni mtu wa kuahidiwa tu, lakini kila unachoahidiwa hakitimii. Mashetani huwa wanafunga milango ya ahadi. Unaweza ukatupigia simu kwa ajili ya kukupa ushauri. Lakini kuna dalili nyingine inayoonyesha kwamba wewe umesibiwa na jini. Alamun fi udhwin min al-a'dha'i, ni kupata maumivu katika kiungo kimoja miongoni mwa viungo vya mwili. Si lazima viwe viungo vyote tu, hata kiungo kimoja tu miongoni mwa viungo vya mwili. Ukipata maumivu, yawezekana ikawa ni sababu ya miguso ya kijini. Na hasa unapokwenda hospitali kwa ajili ya kutibu hicho kiungo chako, madaktari wa hospitali wakashindwa kukutibu moja kwa moja, hizo ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe tayari umekwishasibiwa na jini. Na inawezekana ikawa ni kiungo kimoja, lakini kadiri siku zinavyokwenda yawezekana ukawa ni mwili mzima, kwa sababu miguso ya kichawi imegawanyika katika sehemu nne kama tutakavyozitaja kesho. Aina za miguso ya kishaitani tutazitaja kesho. Miguso ya kishaitani imegawanyika katika aina ngapi? Tutataja masu kuliyu, masu juziyu, masu ndaimu, masu ntaifu. Hivi ni vipengele vinne, na kesho muda kama huu jitahidi kuwa pamoja nasi ili uweze kuifahamu hiyo miguso ya kishaitani. Lakini kwa sasa, kabla sijakaribisha simu, nitatoa dondoo kidogo ya tafsiri za ndoto, kwa sababu ni darasa ambalo limekuwa likiwapendeza wengi, na leo tutazungumzia ndoto ya wizi, kumuota mwizi usingizini, tafsiri yake ni nini? Kama ndio kwanza unafungulia redio yako, unayemsikia hewani hivi sasa ni nduguyo Samahat Sheikh Abu Jadawi ambaye inapatikana hapa jijini Mwanza, anajishughulisha na tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Ofisi zangu ziko pale Mbugani, soko jipya. Ukifika sokoni ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Na endapo unahitaji kuwasiliana na mimi, nipigie kupitia namba ya simu 0763 70 9505. Unaweza kutupigia simu kupitia namba ifuatayo 07 63 70 9505, au unaweza kutumia namba ya Airtel 07 89 70 9505. Unaweza kutumia namba ya Airtel 07 89 70 9505. Amma sirqa, ama ndoto zinazohusisha wizi, fa inna sariqa almajhul, Hakika mwizi asiyejulikana. Yani wewe umelala umeota mwizi kaiba nyumbani kwako, lakini hukumjua aloiba ni nani, mwizi asiyejulikana. Malakul maut, huyo ni malaika wa kifo. Huyo ni malaika wa kifo. Na kama ameiba kwenye nyumba yako na wewe unaishi na familia, basi mmoja katika watu wako wa familia anaweza akafa. Sio ndoto nzuri hii, kwa sababu huyu mwizi asiyejulikana ndio malaika wa kifo. Yawezekana maafa haya yakatokea kwenye familia yako kwa sababu ya miguso ya kishaitani, mashaitani wa kijini kama nilivyozungumza, au yawezekana ikawa ni miguso ya kichawi. Wa in raaka anna sariqa majhul dakhala baitahu wa saraka tasatahu au mil'aqatahu, na atakayemuota mwizi asiyejulikana ameingia kwenye nyumba yake na ameiba beseni lake au kijiko chake, matat imraatuhu, ndoto hii inabashiri mke wake atakufa. Yani wewe umelala ukaota mwizi asiyejulikana ameingia nyumbani kwako, ameiba beseni lako au kijiko chako, kwa sababu vitu hivi vinanasibiana na mwanamke, basi ni dalili inayoonyesha kwamba mke wako atakufa. Na inaweza ikawa ni sababu za kiuadui tu, ima miguso ya kijini kama nilivyozungumza hapo, au miguso ya kishaitani. Unazo ndoto kama hizo, usisite kutupigia simu ili tukupe ushauri nini cha kufanya. Na mwisho wa darasa yangu nitatoa dakika 10 watu wapige simu hapa waulize maswali yao, na mimi mubashara nitajibu hapa. Unaendapo unahitaji kutupigia simu, unaweza kutumia 07 63 70 95 05. Unaweza kutumia namba 07 63 70 95 05. Amma alhabsu, kuota jela. Yani unaota wewe umefungwa jela. Wapo watu wengi wanaota wamefungwa, tena wale wenye kesi hawazifikiri kesi zao, lakini wanaota wamefungwa. Amma alhabsu fi sijin, ama kuota umefungwa jela, yadullu ala naili malak, yadullu ala naili mulku, ni dalili inaonyesha kwamba utapata ufalme. Na ndoto hii inatafsiriwa na kisa cha Nabiullah Yusuf alayhi salam, alipoota amefungwa gerezani, baadaye alikuja kupata ufalme. Walhabsu fi baiti almujassasi almajhul almunfaridu anil buyuti, na mtu anapoota amefungwa jela kwenye nyumba iliyopakwa chokaa na nyumba yenyewe ikawa haijulikani tena, imejitenga mbali na majumba mengine, imekaa peke yake, dalilu ala almauti walqabri, hiyo ni dalili inaonyesha yule aliyeota atakufa na atazikwa kaburini. Nyumba iliyopakwa chokaa isiyojulikana iliyojitenga na nyumba nyingine ndio kaburi hilo, kwa sababu hajui mwanadamu atafia wapi. Waman raa annahu aris, na yeyote atakayeota anafanya harusi, kama ni mwanamume anaota anaoa, kama ni mwanamke anaota anaolewa. Walam yara mraatahu, na akawa hakumuona yule mwanamke anayemuoa au yule mwanamume anayemuoa, wala arafaha wala sumiyati wala nusba, wala hamjui wala hajui jina lake wala haijui nasabu yake, illa sumiyat arisa, isipokuwa ule mkusanyiko yeye ameona umeitwa ni harusi na anaoa yeye. Hizi ni katika zile taawilu ru'ya bidhidiha, ni zile ndoto zinazotafsirika kinyume. Fa innahu yamutu, huyo aliota atakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na njozi hizi, kama zinasababishwa na miguso ya kijini niliyoizungumza hapa au miguso ya kishaitani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na majanga hayo. Lakini kabla sijakaribisha simu, kwa sababu zimebaki dakika 4, ndugu msikilizaji, nachukua fursa hii kukujuza dua kubwa tunayokwenda kuifanya tarehe 9 siku ya Jumapili. Inafanyikia wapi? Inafanyikia mtaa wa Rufiji, karibia na kituo cha daladala cha Yutan. Dua hii inaitwa Duau Ayati Alqurania. Ni dua inayofungamana au inayoambatana na zile aya zilizomo ndani ya Qur'ani. Kama nilivyosema jana, Qur'ani ina vipengele vitano.
Kipengele cha kwanza, Qur'ani ina indhar, ina maonyo. Qur'ani ina bishara, Qur'ani ina amri, Qur'ani ina makatazo, lakini kwenye Qur'ani kuna dua. Zipo aya ambazo ni dua tu ndani ya Qur'ani. Sasa wanawachuoni wamezitenga aya hizi na wakatengeneza dua maalumu ikaitwa dua wa ayati al-Qur'ania. Hii ni kwa ajili ya kuondosha mikosi, ni kwa ajili ya kuondosha maradhi, ni kwa ajili ya kufungua vifungo. Namna walivyoielekeza wanawachuoni wenye kufuatilia siri za aya za Qur'ani na wenye kufuatilia dua maathurati anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na adhkar pamoja na auradi, wamesema dua hii huwa inatanguliwa na kuhitimisha Qur'an. Imma unaweza ukahitimisha Qur'ani mara moja au mara mbili au mara tatu, na hasa huwa inafanywa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi kama kituo tumekwisha hitimisha mashafu mara tatu, na katika kumi hili la mwisho tunakwenda kuifanya sasa dua ayati al-Qur'ania. Na watu wote tumesema waje na mashafu zao, na kama utakuwa hauna mashafu, mashafu zitakuwepo pale kituoni. Kwa nini zinakuwepo mashafu? Kwa sababu kila mmoja kabla ya dua anatakiwa ashike msahafu. Akishaushika msahafu, kuna maneno tutakayomtamkisha kabla ya dua, na maneno yenyewe ni kama ifuatavyo: hadha kalamu rabbina wa sifatu rabbina. Atazungumza maneno haya, haya ni maneno ya Mola wetu na ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna bima anzalta, Mola wetu tumeamini kile ulichokiteremsha. Wattaba'na ar-rasul, na tumemfuata mtume. Faktubna ma'a shahidin, tuandike pamoja na mashahidi. Wabilhaqi anzalnahu, tunakuomba kwa haki ya kile ulichokiteremsha. Wabilhaqi nazala, na kwa haki ya kile kilichoshuka. Atatamka maneno haya mtu hali ya kuwa ameshika msahafu, kisha tutaingia katika dua. Wanawazuoni wenye kufuatilia siri hizi wanasema hutoombewa dua hii isipokuwa kama una shida, Allah atakidhi shida yako, na kama una maradhi, Allah atayaondosha maradhi yako, na kama una uchawi, Mwenyezi Mungu ataubatilisha, na kama una mashaitani, Allah tabaraka wa taala atawaangamiza. Ndugu msikilizaji, unaanzaje kuikosa dua hii? Jitahidi tarehe 9 siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 2 asubuhi, dua inaenda kukoma saa 6 mchana, kwa sababu tunataka tuwahi kwenda katika mashindano ya Qur'ani. Lakini siku hiyo ndio siku ambayo tunakwenda kutoa dawa bure. Tunatoa dawa ya Shifaul Haqi bure, lakini watakaopata bure ni wale watu 300 watakaowahi. Lakini siku hiyo hiyo tutatoa kombe la bure. Hili kombe la bure halina mipaka, uwe umewahi uwe umechelewa utalipata. Ni kombe ambalo linaitwa Mahu lil Ashri al-Awakhiri min Ramadhani. Ni kombe ambalo limeandaliwa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, limesomewa dua zile siku za witri, zile tarehe za witri 21, 23 na 25. Kombe ni mujarabu sana kwa kunywa, kwa kupaka na kwa kuoga. Sasa nachukua fursa hii kutaja namba ili uweze kutupigia hapa studio, uliza swali lolote unalotaka kuuliza na mimi nitalijibu hapa mubashara. Tupigie kupitia 07 63 70 95 05. Unaweza kupiga simu hapa studio kupitia 07 63 70 95 05. Tayib.
Naam, msikilizaji wa 101.1 endelea pia kutupigia simu kwenye laini hapa kuna msikilizaji. Hello.
Hello.
Naam, salama, tunazungumza na nani unapiga simu kutoka wapi?
Hello.
Naam, tunazungumza na nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka, niko hapa maeneo ya Mbugani.
Karibu sana.
Sasa ndo nauliza huko maeneo gani?
Hapo Mbugani ulizia majengo ya BAKWATA. Hapo Mbugani ulizia majengo ya BAKWATA. Ukishaonyeshwa uliza kwa Sheikh Abu Jadawi au wanapofanya dua utaelekezwa inshallah.
Haya, kwenye line hapa. Halo. Halo. Haya, tunaenda pia ndugu yetu yuko tayari hapa kwenye line. Halo. Wa alaikum salam, tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Aziza Saidi, natoka Nyakato National.
Karibu sana.
Mimi naomba kuuliza, nina matatizo, kuna shemeji mkulima wangu ameibiwa na mfanyakazi wake. Sasa naomba mnipe taratibu za kuja kumsomea dua ili yule aliyochukua hiyo hela itakiwa mfika limfike kule.
Haya.
Tayib, tunazo dua ambazo zinaambatana na siri za Qur'ani. Kwa mfano Suratu Tariqi, kuna siri ya hii aya, innahu ala raj'ihi laqadir, hakika juu ya kumrejesha mwanadamu Mwenyezi Mungu juu ya kumrejesha mwanadamu ni muweza. Sasa inatumiwa aya hii kurejesha kilichopotea au kilichoibiwa. Kwa tunakushauri dada yetu, njoo pale Mbugani soko jipya, ukifika ulizia majengo ya BAKWATA mkoa au utatupigia kwa namba hiyo, tutakusaidia inshallah.
Haya, kwenye line, hello. Naam, tunazungumza na nani?
Tunaongea na Bwana Rashidi kutoka Nyegezi. Namba yako nilipata kwenye matangazo yako.
Karibu sana.
Sasa ndo maana nimefika maeneo haya leo Mbugani ili tuweze kuonana na wewe.
Ndio nimekuelekeza ndugu Rashidi, hapo Mbugani ulizia majengo ya BAKWATA mkoa.
Haya.
Ukifika kwenye hayo majengo uliza ofisi ya Abu Jadawi inapatikana wapi, utaelekezwa, utapewa taratibu zote za kuonana na mimi inshallah.
Haya, kwenye line, hello. Wa alaikum salam, tunaongea na nani? Haya, karibu sana.
Nauliza maanake kila mara nakuta naota ndoto ninanyonyesha. Naomba mniambie.
Haya.
Muhammad ibn Sirini, mtaalamu wa ndoto, anasema man raa fi manamiha kaannaha hamila au murdhi'a, yeyote atakayeota akijiona kama mjamzito au ananyonyesha au anajifungua, ndoto hii inabashiri qad asabaha shaitanu ma tusamma bil ashiqi, huyo atakuwa amesibiwa na jini mahaba anayeitwa ashiku. Madhara ya jini mahaba ni kukufungia mali, kukufungia biashara, kukuharibia ndoa, kukufanya wewe ni mwenye kuchukiwa na jamii. Jitahidi mama yetu, fika pale Mbugani, tutakusaidia inshallah.
Kupitia 0763 70 95 05 tupigie simu hapa kwa ajili ya kuweza kuuliza swali lolote kupitia kwenye namba hiyo 0763 70 95 05. Unaweza pia ukatupigia simu live ama ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi na sisi pia kuja kupitia hapa kuhusiana na kile ambacho utakuwa umeuliza hapa kupitia 0763 70 95 05, 0763 70 95 05. Kwenye line hapa, halo. Halo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Sudi Sudi kutoka Meko hapa.
Karibu sana.
Asante. Mimi napenda nimuulize shekhe tu kwamba mimi kweli huwa naota ndoto, lakini ninapoota ndoto zangu na kweli zinakuwa za ukweli. Huwa tatizo ni nini au inakuwa ni ishara gani?
Haya.
Tayib. Mtume sallallahu alayhi wasallam qasama ar-ru'ya ala thalathati aqsam. Mtume amezigawanya ndoto kwenye mafungu matatu. Fungu la kwanza Mtume akasema ru'ya bushra min Allah. Mtu anaweza akaota ikawa ni bishara kutoka kwa Mungu, anaonyeshwa jambo ambalo litatokea na kweli linakuja kutokea. Hiyo ni bishara. Unaweza ukaonyeshwa jambo zuri na kweli likatokea, au jambo baya na kweli likatokea. Lakini kuna fungu la ndoto mtu akiota inatokana na shetani, au kuna mtu mwingine anaota jambo ambalo amelifikiria mchana kutwa. Sasa ndugu yangu kutoka Meko, wewe unapewa bishara na Mungu juu ya kile unachokiota ili kitokee. Sasa unatakiwa unapoota, kama ndoto zako ni za kweli, kama ni ndoto mbaya chukua tahadhari mapema, na kama ni ndoto nzuri basi fanya harakati kuyaendea hayo mazuri. Naam.
Naam, huyu anasema shekhe, ye bwana aliota ameolewa na mzazi mwenzake. Asema ndoto hii inamaanisha nini?
Naam, ni kheri tu, kwa sababu yule alomuoa anamjua. Ingelikuwa hamjui ingekuwa inabashiri msiba, lakini kwa sababu ameota anaolewa na mzazi mwenzie, huenda kuna kheri kubwa inaweza kuja kumkuta katika maisha yake. Ni ndoto nzuri.
Haya, endelea kutupigia simu kupitia 0763 70 95 05, 0763 70 95 05. Tupigie simu ama tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi na sisi pia hapa tutausoma kwa kile ambacho utakuwa umeuliza. Uliza swali lako lolote hapa na bila shaka pia utapatiwa majibu kupitia 0763 70 95 05, 0763 70 95 05. Huyu anasema shekhe, yeye ana shida na amepotelewa na mke wake tangia Ijumaa. Je, unaweza ukamsaidiaje shekhe?
Niseme tu kwamba mke wake ni mtu mzima, maana mpaka mtu anapofikia hadi ya kuolewa kwamba ni mtu mzima. Huyo kakimbia, hajapotea.
Haya.
Tunazo njia za kumrejesha aje atuone pale mbugani.
Haya, kwenye line halo.
Halo.
Naam, tunazungumza na nani, unapiga simu kutoka wapi? Tukombe pia punguza sauti ya redio yako.
Naitwa Aisha ndokia Butimba.
Karibu sana.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza hivi. Nilikuwa naoga naota na nimevaa shela.
Sawa.
Tayib, kama nilivyosema, kama ni mtu anaota harusi tu lakini hajui anaolewa na nani, yule anayemuoa hamjui jina lake wala hamjui nasabu, mara nyingi ndoto hizo huwa zinabashiri msiba. Sasa ikiwa ndoto ni hizo, dada yangu, nikushauri tu, jitahidi kwanza fika kwenye dua, omba dua, kwa sababu dua inaondosha lile balaa lililoshuka, hata lile ambalo halijashuka inazuia ili lisishuke. Jitahidi, njoo utuone, tukufanyie dua za daful bala, Allah kukinge na balaa hilo.
Haya, kwenye line hapa halo. Haya, ndugu yetu pia huyu ametoweka. Huyu sema anataka kujua pia kuwa mtu akiota amengatwa na nyoka mkononi, asema hiyo ndoto inamaanisha nini shekhe?
Kwanza ni kipingamizi kikubwa sana kwenye harakati zako za utafutaji wa maisha, kwa sababu mkono.
Haya shekhe, tumalizie pia mazungumzo ya jioni hii ya leo.
Naam, kwa kumalizia mazungumzo yangu niseme tu kwamba tarehe 9 siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana tutakuwa na dua kubwa pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha Yutani, na kuna dawa zitatolewa bure. Itatolewa Shifaul Haqi bure kwa watu 300 watakao wahi. Shifaul Haqi tunasema mudhadatul hayawiyi, ni dawa ambayo inaenda kupambana na matatizo mengi, ni kama vile antibiotic, unaipata bure, lakini alimuradi wewe uwe ni mmoja katika wale watu 300 watakaowahi. Lakini hata kama utachelewa, usikate tamaa, usihuzunike, tutatoa kombe la bure. Almuhimu ni kuja na chombo chako tu, na kombe hili limefanywa visomo katika masiku ya witri ya 10 hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kombe zuri kwa kubatilisha uchawi, kwa kufungua mafundo, kuondosha hasadi pamoja na vijicho, na kwa ajili ya kurejesha mvuto katika mwili wako. Yote hayo utayapata tarehe 9 siku ya Jumapili asubuhi pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha Yutani. Endelea kuwasiliana na sisi ili uweze kupata maelezo ya ziada, na kesho muda kama huu tukutane tena kwa maswali utakayokuwa umeshayapanga, na maswali ya ndoto na mambo mengine yanayogusa maisha yako na afya yako kwa ujumla. Tupigie kupitia 0763 7095 05. Unaweza kuendelea kuwasiliana na sisi kupitia 0763 7095 05, au unaweza kutumia Airtel 07 89 70 95 05. Tumia Airtel vile vile 07 89 70 95 05. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.